Funika macho yako. Mungu uliye hai, karibu Roho Mtakatifu, muhudumie kila mmoja. Roho Mtakatifu, tulia juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikiomba na kwa ajili ya damu ya Yesu kwenye ardhi na anga lote likitawaliwa na nguvu ya damu ya Yesu. Karibu Baba wa mbinguni, ufalme ulio kinyume na kwenda kinyume nao kabisa, na kusukumia mbali kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu Kristo, nikiziangusha falme na ngome zote na kuzifunga kwa jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika jina la Yesu, amen. Jioni ya leo ni siku ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tutakuwa na ibada ya agano ya patano kati ya Mungu na wewe, ya patano kati ya Mungu na wewe. Tunapozungumza agano, nini maana ya agano? Nini maana ya agano? Maana ya agano ni patano au ni mapatano kati ya pande mbili kufanya jambo fulani, kila upande ufanye jambo na kila upande ufanye jambo, ili kuhakikisha kila mmoja anafanya lile patano mlilopatana. Haleluya, haleluya. Na kila patano ambalo linaingia kati ya watu wawili, patano hilo lazima kuwe na kitu ambacho kinachukuliwa kama ushahidi kwamba jambo hili tumelifanya, lakini shahidi ni huyu hapa. Wakati mwingine watu wanakuwa na makabidhiano ya kitu chochote, anampa kitu, anapokea kitu, lakini pia kwenye vinywa vyao kuna maneno wanatamka, ndio iwe hivi, ndio iwe hivi. Hilo ndio agano. Haleluya. Kwa agano lolote lazima, yani pande zote mbili, upande wa pili anafanya na upande mwingine anafanya katika lile patano ambalo mmepatana kulifanya. Haleluya. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Mwanzo 28, Mwanzo 28. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Unaweza ukataka kufanya patano, agano lako wewe na Mungu. Leo agano na patano nataka kulizungumza hapa sana ni agano lako wewe na Mungu. Na agano lako wewe na Mungu, utafanya nini kwa Mungu? Mungu afanye nini kwako? Kabla sijaingia hapo, nataka nikufafanulie vizuri kabla sijasoma. Agano unapofanya na Mungu, jambo la kwanza wanaoandika, agano linafanya ukumbukwe, linafanya ukumbukwe. Kinachofanya mke wako akukumbuke ni lile patano lenu. Kinachofanya watoto wako ama familia yako ama watu ambao mmeingia agano lolote, lazima kuwepo na kitu kinachofanya ukumbukwe. Kinachofanya ukumbukwe ni agano. Kama agano linafanya ukumbukwe, uelewe ya kwamba yule uliyeingia naye agano anakukumbuka sana. Kwa unapofika maeneo umekwama, unalikumbuka lile agano mlilopatana na yule ambaye umeingia naye agano. Ukilikumbuka agano, kama umeingia agano na Mungu, una uwezo wa kukaa mahali na kutulia kwamba Mungu, haya mambo yananipata wakati mimi na wewe tumeingia agano. Na nakumbuka tuliingia katika madhabahu ya Yeriko, tulipoingia agano na patano lako mimi na wewe, agano lile mimi ninalitenda lile ambalo nilipatana na wewe kulitenda. Mungu, ninaomba unikumbuke, nikumbuke agano lako. Haleluya. Kwa hiyo na yeye ameahidi kwamba nitalikumbuka agano langu. Agano pia linafanya ukumbukwe, na agano linafanya ukumbuke. Ukiwa nje na agano na yafanya mengine, unajigundua kwamba niko nje Na patano, niko nje na agano. Haleluya! Ni sawa sawa na tuliona juzi hapa Jumapili, siku ya tarehe 1 watu walikuwa wanavalishana pete. Pete ilikuwa ni agano. Kwa lile agano linafanya mtu akumbukwe. Hivi unafikiri inakuwaje yule ambaye umepatana naye na amevaa pete hii, unakuta huyo huyo mtu wanakwambia yuko mahali pengine ameolewa na mtu mwingine wakati ana pete? Ni kwamba atakapolikumbuka lile agano la ile pete, anakumbuka yale walioagana na kupatana na mwenzake. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu wameingia naye agano ambalo hilo agano Mungu anapoona unakwenda kwa Mungu mwingine analikumbuka lile agano. Agano lile ndilo tulilopatana hapa. Kwa hiyo basi ujue tunalokwenda kufanya hapa siku ya leo, tunakwenda kuingia agano, kila mmoja agano lake yeye na Mungu. Na humu kwenye Biblia tutaona baadhi ya watu walioingia maagano na walifanya nini na Mungu alifanyaje kwao. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Lazima Mungu akukumbuke, na agano linafanya kukukumbusha. Haleluya! Na utakapolikumbuka agano, unalo neno la kusema mbele za Mungu. Na Mungu anapolikumbuka agano, analo jambo la kufanya kwako, kwa sababu analikumbuka agano, kama vile alivyomkumbuka Nuhu alipokaa zile siku ambazo mvua ilinyesha, ile safina ikaelea. Biblia inasema Mungu akalikumbuka agano baada ya ile safina kwenda kutua pale katika mlima wa Ararati. Biblia inasema mtumishi wa Mungu akakumbukwa kwa sababu ya lile agano. Mungu akasema, Biblia inasema akamkumbuka, akalikumbuka lile agano. Akakumbuka nini? Akakumbuka alipomwambia uijenge safina, aliijenga. Alipompa kile kipimo wala hakuzidisha. Alipomwambia Bwana upake lami, alipaka lami, wala hakwenda kinyume. Alipomwambia Bwana upime urefu kifuniko hiki kiwe urefu namna hii, alifanya vile vile. Angefanya upana zaidi, alikuwa amekwenda kinyume. Haleluya! Kwa hiyo ukifuata na kusikia lile agano litakukumbusha. Tutakwenda kuingia agano katika hii sakramenti ya leo. Yaani kila mmoja atajishirikisha yeye mwenyewe, hakuna atakayemshirikisha. Ikiwa wewe umeingia patano, utakuja kuchukua wewe mwenyewe kwa mkono wako, utachukua na mkate ambao ni mwili wa Yesu mwenyewe, alafu uingie agano. Hivi ninavyoongea na wewe, uendeleage kuingia agano na Mungu, kwamba ni kitu gani mimi nataka nifanye kwa Mungu na Mungu afanye. Nimeona nikupe hili ili upate kunielewa unaponisikiza na kunitazama mahali popote. Agano linafanya ukumbukwe, linafanya ukumbuke. Na hilo agano kisha ingia, usisubiri kwamba Mungu atangulia kuanza kutenda kwako. Inatakiwa wewe ndiye uanze kutenda, ndipo Mungu atende. Haleluya, haleluya. Nataka nikuoneshe mifano. Na agano lolote na patano lolote lazima liwe na pande mbili, lazima liwe na pande mbili. Hakuna agano lolote linalokuwa, yani lazima liwe na pande mbili, kama ni zaidi ya hapo. Lakini agano lolote, agano lolote, unaponisikiza na kunitazama, lazima liwe na pande mbili. Hawezi kukuta mwanamke anasema mimi nataka niolewe na wewe na wewe, yani wako watu watatu, wawili, nataka niolewe na wewe na wewe. Hilo jambo haliwezekani kabisa. Nataka mimi niwe daktari, niwe nesi, niwe daktari, niwe mwanajeshi. Yaani uwe mwalimu mara uwe nesi. Yaani hakuna agano. Unapoingia mkataba ni pande mbili, na kila upande unatekeleza jambo la kwake. Ninapoingia mkataba na wewe agano hapa, na kukwambia hivi, lazima mimi nishughulike kwa ajili yako na wewe lazima ushughulike kwa ajili yako, ili tutekeleze lile patano. Kwa Mungu anataka patano lako wewe na yeye leo. Unataka nini afanye kwako na wewe ufanye nini kwake? Ndicho anachotaka, ili ukumbukwe wakati na sana majira. Unapokuwa unapita katika majira fulani, ili Bwana apate kukukumbuka. Na unapokuwa unapitia majira fulani, ulikumbuke lile agano, kama unatembea katika lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Andika Kutoka 19 mstari wa 5. Kutoka 19 mstari wa 5. Kutoka 19 mstari ule wa 5. Hauwezi ukatembea katika agano ukaumia. Na ukitaka kutembea katika agano, Kumbukumbu la Torati, Kutoka 19 mstari wa 5, Kutoka 19 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi. Anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, na kulishika agano langu. Amina. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Anasema ikiwa sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano, yani patano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Yani mtakuwa wa thamani sana. Tunu ni kitu cha thamani sana. Ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mtakapotii na kusikia sauti yangu na kufuata agano langu na sheria yangu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Tunu ni kitu cha thamani sana, yani ambacho mtu ndani ya familia yake anaweza kawa na kitunza kitu kile ambacho naona yani ni cha thamani sana ndani yako, ndani ya familia yako, hicho kitu ndio kinaitwa tunu. Kwa hiyo basi ndivyo unavyofananishwa kwamba utakapoingia agano na katika hilo agano ukaendelea kutembea katika hilo agano, ukikaa nje na agano unagundua kwamba niko nje na agano, unarudi kwenye njia kwamba hapa nilikuwa kinyume. Unaanza kutembea katika ile njia ambapo Bwana ndipo anaposema ndipo nitakapokukumbuka. Atakukumbuka yani kuliko makabila yote duniani. Anasema nitakupa vitu vyote kwa maana dunia yote ni mali yangu. Kwa hiyo basi jifunze kuanzia leo kwamba ukiingia agano wewe na Mungu, unaponisikia na kunitazama mahali popote, na wewe unayenisikiliza mahali hapa, nataka nikwambie, ukiwa unatembea bila agano, yani wewe ni maana unatembea mtu tu. Ndio maana nimeahidi mambo kadhaa hapa ambayo kwamba nitafundisha, ambayo nitafundisha. Na ingelikuwa tunaendelea, ningekuwa naendelea kutengeneza mazingira ya kukaa karibu na Mungu kila dakika kwa ajili ya kile ambacho Bwana amenielekeza. Na hata sasa bado naendelea kukaa na Mungu karibu, ili ninapokuelekeza uelewe kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine. Ikiwa unatembea bila agano, nataka nikwambie, ikiwa unatembea bila agano, yani huna patano lolote, yani wewe na uhakika utafeli tu, kwa sababu hauna kitu cha kufanya kwa Mungu, Mungu hana kitu cha kufanya kwako. Yani unakisia kisia ni sawa, unatafuta chochote, alafu katika chochote ujue, ukitafuta chochote unapata chochote. Ukitafuta chochote unapata chochote. Lakini ukiwa kwenye agano unajua unachokifanya na unajua vitu ambavyo inatakiwa uvipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi nataka nikwambie hivi, agano hili ambalo tunakwenda kuingia leo, kila mmoja ujue kujiwekea agano katika jambo unalolifanya, kwamba hiki ninachokifanya Mungu atapata kitu gani? Mungu katika hii kazi ulionipa, hii kazi niliingia mimi, nikwambie labda Mungu aliponiita aliniuliza maswali kwamba katika hii kazi kuna nini nitakachokipata. Nilimwambia nitakutumikia tu, nitakutumikia kwa mali yangu kwa namna yoyote. Kwa ninapopiga bajeti yangu, bajeti ya Mungu naandika tena, yeye naonaga inakuwa juu sana kuliko bajeti zingine. Haleluya! Na naikubali tu. Hata mke wangu akiniambia, bwana wewe Si unajua tena mke wangu akiniambia, yani umeweka hili ndo lake mbele mbele, lakini nilifuata nasema hapa kwanza. Mimi saa nyingine nasema hivi, mke wangu vitu vyote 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 mimi nakaa pembeni, sio vya kwangu. Sina kitu chochote, mimi nimekaa pembeni sasa, sina kitu chochote katika hivyo vitu. Haleluya. Nikikuta nazidi, mke wangu si yuko hapa. Anaelewa. Namwambia unaishi na mtu ambaye alikufaga zamani. Namtishia hivi. Unaishi na mtu ambaye alikufaga zamani. Nilishakufa zamani katika vitu vya dunia. Katika vitu vya dunia. Kwa sina kitu chochote. Kwa wewe hapa kama unaongea hili, unaongea na mtu ambaye hayuko hapa duniani. Kwa basi ananyamaza sasa, naongea na mtu ambaye alishaondoka zamani. Haleluya. Haleluya, haleluya. Naongea si yupo anasikia. Hata nao unaponitazama, acha kukumbatia hivyo vitu. Ingia agano na Mungu ili upate kufanya ushirika na Mungu afanye kwako zaidi. Usitake kuvikumbatia hivyo vitu, sio vya kwako. Biblia inasema, Mungu anasema, kwa maana dunia na vitu vyote ni vya kwangu. Pia sana vitu vya huku unatumia mimi sio vya kwangu. Sina kitu mimi. Sina kitu mimi, sina kitu. Hayo magari yote nitayaacha, hizo nyumba zote nitaziacha, hivyo vitu vyote. Hata watu wanaosema wewe ni mzuri mzuri, wote nitawaacha. Kila mmoja alikuja peke yake, ataondoka peke yake. Tengeneza agano na Mungu kwamba Mungu, nataka nifanye hili na wewe ufanye hili. Acha kutawala hivyo vitu, sio vya kwako. Ingia patano na Mungu. Katika kuachilia hivyo vitu, nimemwona Mungu akijifunua kwako. Saa nyingine naingia mkataba tu. Nikifika mahali nasema nataka mshahara. Wiki hii nataka mshahara. Naona amani ndani yangu. Ninataka mshahara. Mshahara naupata. Sina ofisi maalum ya kuchukua mshahara, lakini nakuta tu mke wangu ananiambia nimepokea mshahara tayari. Kama unataka nipe budget, nimepokea mshahara tayari. Ndio. Nataka nitoboe. Ukiingia agano na Mungu, Mungu nataka nifanye hivi. Mimi ninahakikisha nitakuwa nawasafirisha watu wanapokwenda kuhubiri Injili. Ninahakikisha, yani nikisikia tu mtumishi anasafiri nitaenda kwako. Unakwenda wapi? Mimi kiherehere kwa ajili ya kupeleka Injili, kwa sababu najua mtu mmoja atakayeongozwa sala ya toba. Biblia inasema mbinguni wanashangilia kwa ajili ya mmoja anapookoka. Biblia inasema yule aliyesababisha wamepelekwa wale wahubiri, anaposhangiliwa yule mmoja mbinguni, wanakushangilia wewe. Biashara yako inazingirwa na malaika, watoto wako wanazingirwa na malaika, kwa sababu mbinguni umesababisha maelfu ya malaika wasimame. Ogopa mtu anasababisha maelfu ya malaika mbinguni wanaahirisha kazi. Yaani kama walikuwa wanaenda kuwabariki watu huko China, wanaacha. Walikuwa wanaenda kuwabariki watu huko nchi za nje, wanaacha. Wanasimama kwa ajili ya mtu mmoja tu anapookoka. Agano lako ingia hivyo. Watu wanapokuambia, oh, mwingine wanaambia wakina Asfat Vyelele kwenda kuhubiri, ameanza anaweka na meza pale mbele. Sahani. Wewe weka tenda, wewe mwambie Ibilisi, wewe nyamaza, mimi nitaipeleka Injili, nataka kumwona Bwana kwenye kazi yangu. Haleluya. Unaposikia watu wanaenda kuwaona yatima, shabikia. Wanakwenda kuwaona wajane, shabikia. Ndio liwe agano lako. Unapoona watumishi wanakwenda kuokoa watu, shabikia na biashara yako. We Mungu anaweka ulinzi wa ajabu, kwa maana kuna watu wako huko ambao wanalia mlimani, kuna watu ambao wanafunguliwa na vifungo kwa ajili yako. Kwa hiyo mbingu zinashughulika na wewe. Anza wewe kwanza katika ile agano, ndipo Mungu afuate. Usitake Mungu afanye kwanza. Mungu mimi hajanitendea. Umefanya nini? Ingia agano hilo siku ya leo. Haleluya. Unaponitazama na kunisikiza mahali popote, ni mwili na damu ya Yesu. Unaposhiriki unatangaza kufa kwake Yesu, unatangaza mauti yake Yesu, ya kwamba unaamini kwamba alikufa na akafufuka, na damu yake iliyomwagika msalabani bado i hai milele na milele. Kwa hiyo unapoingiza vitu vyako katika ili agano, utafanya nini kwa Mungu? Mungu atafanya nini kwako? Kwa hiyo lenga tu katika moyo wako, kulenga shabaha. Mungu katika hili nataka kunitendea hili. Bwana mtumishi wa Mungu Yakobo alisema, nitakapoenda huko utakaponivalisha. Alilenga kabisa, utakaponivalisha, utakaponifanikisha huko ninakokwenda, Agano hili nalifunga mimi na wewe, hapa nitaijenga madhabahu. Alimwambia na kitu atakachokifanya baada ya kufanikiwa na atakachokifanya huko. Mungu akamzidishia sana. Hata walipojaribu kumdhulumu, wakamdhulumu, wakamdhulumu, lakini yule bwana, Biblia inasema Mungu akampa maarifa, akamtengenezea mpaka fimbo za kuzalisha wale mbuzi. Wakaanza kuzalishwa mbuzi kwa njia ya fimbo. Mungu aliamua kushusha malaika kwa ajili ya kuzalisha wale mbuzi. Mjomba alijaribu kumdhulumu, alishindwa. Agano lilimshughulika naye. Agano litashughulika na mambo yote yanayopingana na wewe ikiwa utaingia ili agano. Haleluya, haleluya. Kitabu hapo ndipo tunapokwenda kumaliza ili ni kuingiza kwenye gia ya kwenda kushiriki neno, ya kwenda kushiriki hii meza. Hii meza tutakapokuwa tunashiriki, kila mmoja atajishirikisha yeye mwenyewe. Hakuna watu wawili wanaweza katembea pasipo kupatana. Patano ni la watu wawili. Patano ni la watu wawili. Haleluya, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Marko 6, cha Marko 6, Marko 6:22, Marko 6:22 na 24, 22 hadi 24. Marko 22, Marko 6, Marko 6, Marko 6. Karamuni mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hapa hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mama yake, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Unaona agano lilivyomfunga huyu baba? Agano linafanya ufanye tu kile mlichopatana. Lakini kuna watu hapa hata Mungu akiwaambia unataka kitu gani, utakuta vitu wanavyoomba vitu vya ajabu sana. Lakini mtoto akagundua nikiomba hapa mwenyewe haraka haraka, ngoja nikaulishe. Kuna watu nataka nikwambie, ukisikia kitu kimekuja haraka haraka, nenda kwa Bwana, muulize Bwana, niombe kitu gani, atakupa cha kuomba. Huyu mtoto tu alienda kuomba kwa mamake, mama, niombe nini? Akasema, baba, naomba nipe muda. Usifanye kitu haraka haraka. Kwa hili agano litakuongoza kufanya kitu taratibu, maana utakuwa unalikumbuka agano. Huyu mtoto hakwenda haraka, akamuuliza mama, mama, baba ameniambia niombe, niombe nini? Niombe nini? Nafikiri unanielewa. Watu wengi hapo wakipewa vitu vya kuomba na kwamba utaomba vitu vya hatari. Na hata siku nyingi hujapewa vitu kwa sababu ya kuomba vitu tofauti na jinsi inavyotakiwa. Kuna wakati mwingine inatakiwa uombe maombi ya kiutu uzima, sio kuomba. Yaani unafanya jambo, Mungu anafanya jambo. Haya ni mambo ya watu wazima, unafanya jambo, Mungu anafanya kitu. Unafanya kitu, Mungu anafanya kitu. Usiwe na maswali maswali. Jana nilifundisha kwamba angalia watu wanaokuzunguka, kwa sababu ya kuzunguka na watu sasa unataka kutoa sadaka, usitaki kutoa. Hawa ni watu wanaokuzunguka. Na mpaka leo nataka tuingie agano leo, agano ambalo litafanya kukumbukwa. Sasa nataka tusome kitabu cha Yohana, tunakwenda kumaliza ili tukashiriki meza ya Bwana. Ili tukashiriki meza ya Bwana. Amos 3 mstari wa 3. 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 Hakuna aliye na Biblia ya haraka haraka.
Amosi 3 mstari wa 3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Haleluya! Hakuna aliye karibu hapa, watu hawajasikia.
Ngoja nisome Amos 3 wamepatana.
Haleluya. Watu wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Ikiwa wanatembea pamoja wasipopatana, yani hao watu wanaweza kutembea hapa mpaka kule Songwe, hakuna kuongea njiani. Yaani watu hawajapatana. Umeona hata shuleni kizamani zetu tulikuwa tunakaa kiti kimoja watu wanne, lakini hapo hapo wamekupanga watu ambao hawajapatana nao. Yaani wewe anageukia huko, wewe anageukia huko. Huyu amekuja ametoka huko na mahindi ama na mkate kwenye mkoba wake, anageukia huko. Nini hawajapatana na huko? Huyu anageukia huko. Lakini ikiwa wamepatana, utakuta mkoba mmoja wamebeba wote wanne, au wamepatana, wamebeba wote wawili. Yaani mkoba wake madaftari yake anasema usije ukaandika la kwangu rafiki yangu, usije ukaandika la kwangu, hili ni la kwangu. Haleluya! Kwa sababu wamepatana. Kwa hiyo ukipatana na Yesu katika hili agano, yaani utatembea na yeye, umepatana naye. Kwa sababu ukipatana naye unaambia, rafiki, nataka hiki anakupa, nataka hiki anakupa. Ha Bwana, hicho nipe change, rudisha, nenda. Nini? Kwa sababu umepatana naye. Usipopatana naye utatembea hapa mmenuniana tu. Ukitaka kuongea utakuongea asisikie, kwa sababu si hujapatana naye. Akisikia atasikia siri yako. Kwa hiyo nataka nikwambie katika agano hili hauwezi, nataka tukuunganishe upatane naye. Ukipatana naye magonjwa yanaondoka. Ukipatana naye laana zinaondoka. Yeye ndio siri yake. Ukipatana naye kwako anafanya zaidi ya vile unavyoomba. Ukipatana naye utaona furaha ndani. Ukipatana naye utaona amani ndani yako. Usipopatana naye, hivi mnatembea na mtu ambaye mmechukiana, mnatembea tu. Si umeona inavyokuwa? Ukimwangalia sasa, unaniangalia. Unaniangalia nini? Si mpatani. Haleluya. Ndio, kwa sababu inatakiwa upatane ili agano lako wewe na Mungu. Mwaka huu unataka kufanya nini kwa Mungu? Unataka Mungu afanye nini mwaka huu? Au katika maisha yako unataka nini Mungu afanye, na wewe unataka kufanya kitu gani? Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, nafikiri hata kama ananisikia mahali popote na kunitazama, alikwenda pale Radio Baraka, alikwenda kazamini vipindi kadha wa kadha, lakini akaniambia, mtumishi, mimi ninahitaji maombi. Hebu sikia, wewe unaweza ukaomba vitu. Huyu mtoto wa Herode alivyoambiwa omba kitu chochote unachotaka nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Alienda kwa mama yake akasema, mama, niombe kitu gani? Kuna watu hapa hapo hapo angeomba magari, angeomba nyumba, angeomba, lakini Mungu, yule mama aligundua kwamba huyu atakapomwambia kitu kingine, nataka mtoe yule aliyemweka gerezani kwamba alinifanyia kitu kibaya. Maana alifungwa yule, ilionekana kwamba kuna kitu ambacho anakifanya kwa yule mama. Yaani yule mama tu kwa kuwa alimwambia huyu ni mzuri, basi akaona kwamba huyu gereza akanyongwe huyu. Akasema basi ni bora afe leo kwa sababu yule amempeleka kule. Nifanye hapa duniani. Nimefika mpaka hapa sijajua bado. Ninaifanya, unaweza kukuta sio yenyewe, nataka uniombe na ijifunue iwe wazi. Ndio ombi langu. Wewe ungeomba kitu gani? Magari, nyumba, vitenge, mawaksi, nini? Yaani ungeomba tu vitu vingine, vitu vingine tu. Nataka nikwambie umekwama kwa sababu ya maombi ya namna kama hiyo. Haleluya. Badilisha katika ili agano, kuna vitu vinakwenda kufanyika. Haleluya. Na unapoingia na kushiriki ili agano patano, ni kwamba pande zingine unazikosesha uhalali, lakini huyu unayeingia naye agano ndiye anayekuwa na uhalali wa kufanya jambo lolote. Yaani leo vifungo vya aina yoyote ambavyo vilikuwa vinakupoteza hata vinakupeleka gizani badala ya kupeleka nuruni, nakwambia vyote vinaondoa uhalali huo. Unabaki tu na Yesu utakaposhiriki tu mwili huu na damu, vitu vingine vyote vinakufa. Sasa nataka nikusomee kitabu cha mwisho, alafu kisha tukashiriki meza ya Bwana. Na hiyo meza ya Bwana utajishirikisha wewe mwenyewe. Lazima kwanza tupatane na Bwana, alafu ndipo unapokwenda kushiriki hiyo meza. Yohana 6:53 tunakwenda kushiriki hiyo meza. 53 anasema hivi: Basi Yesu akawaambia, Amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba yangu aliye hai, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Biblia imeandikwa. Napokuletea neno la Mungu mahali hapa, hilo neno limechakatwa. Limechakatwa kwa kutokuonana na watu, limechakatwa kwa kukaa peke yako bila kusikia mtu yeyote, limechakatwa, nimelihakikisha. Na Bwana asema neno langu nimelihakikisha. Na kuna watu jana nimekwambia wako mlimani kuomba ili upate kuelewa. Usipoelewa thamani hii, tunu hii, ni wewe utakuwa unakwama. Lakini kuna watu wako mahali wanahakikisha unasikia neno, wanahakikisha unaelewa, wanahakikisha mtu mmoja anavuka. Unapokuwa unakaa tu uelewi nini ufanye katika nchi yako, nini ufanye katika mkoa wako, nini ufanye katika ukoo wako. Kuna watu wamekaa tu hawajui kusikia hili neno. Yeye ni mlango wa kuhakikisha anaposhiriki meza hii ya Bwana anamshirikisha ukoo mzima. Kwa niaba ya ukoo nataka Mungu, ukoo wangu wote waokoke, na kunywa hii kwa niaba ya ukoo, na wanywesha wote, na umkate na walisha wote, wote wapate kukujua wewe. Wakikujua wewe kutakuwa na amani, wakikujua wewe kutakuwa na utajiri, wakikujua wewe kutakuwa na furaha, kutakuwa na umoja, wakikujua wewe. Nataka unapoanza mwaka huu ingia agano na Mungu ili ujue. Kuna wakati mwingine watu hawajui jinsi ya kuomba. Niliwaambia hivi, nitafundisha hapa aina za maombi 14. Wangapi wako tayari kujifunza? Ndio, usiende kuomba huna maombi, lazima uwe nayo, unabeba na unaona kubebesha na kwambia leo omba hili. Katika hili unaweza kuona majibu kesho. Kesho omba hili. Kuna maombi. Nataka nikwambie utakapoingia kwamba hayo ninayokwenda kuyaomba, nataka Mungu kupitia hili agano hili, ukoo wangu wote wakujue, familia yangu mimi, watoto wanaotoka kwenye tumbo langu na watakaotoka kwenye matumbo ya watoto wangu, wote wakakutumikie kama nini. Ndio, kuna aina za maombi, sio kwamba nakwambia agano letu sisi siku ya leo, kila mmoja umesikia kwamba neno la Mungu linasema hivi, aulaye mwili wangu atakuwa na uzima wa milele. Si uzima wa milele tu, na mimi nitakaa ndani yake na yeye ndani yangu. Kwa unapotembea anakwambia aliye ndani yenu ni mkuu kuliko huyo mnayemwogopa. Kwa hiyo ukijua siri ya kushiriki mwili na damu ambalo ni agano, kwamba nimeula mwili huu, nimekunywa na hii damu, natembea kifua mbele, najua ambaye nimemula, ambaye nimekunywa damu yake, najua yeye alishinda mauti, yeye ndiye alienda kufunga kule kuzimu. Yeye huyo hawezi kuruhusu wachawi wakaniharibu, hawezi kuruhusu madeni kwenye biashara yangu, hawezi kuruhusu watoto wangu wakapata shida kuliko huyo aliyeko duniani. Haleluya! Cha kwanza lazima tupatane na Jehova tunapokwenda kushiriki hii meza. Jana nikasema kuna watu wamezungukwa. Kuna kitu ambacho nilisikia sauti ya Bwana nilipoenda nyumbani. Nitakufanulia tunakoendelea na safari. Haleluya. Naomba kanisa tusimame kabla tujakwenda kushiriki. Na hii meza itakuwa inasogezwa hapa.
Mungu, mnaokamata vyombo vya Bwana, mnaoshika vyombo vya Bwana, ninyi nyote mlioko humu ndani ni milango na ni makuhani ambao mnakamata vyombo vya Bwana. Una uwezo wa kuvusha ukoo wako, una uwezo wa kuvusha familia yako, una uwezo wa kuwavusha kama jirani zako kupitia hii meza hii. Una uwezo wa kuvusha nchi inapotetemeka, inapotikisika, inapigwa na mawimbi. Unaweza kushiriki hii meza ukapata kuwavusha. Kase, shika maiki, usinipite Mwokozi. Nataka unielewe vizuri. Usinipite Mwokozi katika hii meza. Tutakapokuwa tunashiriki tutaimba. Tutaimba.
Nimesikia, naomba rehema zako kupitia agano hili, damu hii iliyoandaliwa ambayo ni damu yako Yesu, nitakaposhiriki magonjwa yaondoke, na utakapotenda kwangu, ee Mungu wangu, nami nitatenda kwako. Nitangulie nini Yesu kutenda ahadi zangu nilizoagana na wewe siku ya leo. Na mwili huo Yesu nitakaposhiriki, na nitashiriki mimi mwenyewe kwa imani yangu mimi mwenyewe, mawazo yangu mabaya yakapate kufa. Maana wewe Mungu, maana wewe Yesu haukai na magonjwa, haukai na dhambi, haukai na vifungo. Na ndivyo hivyo Yesu, natamani kukaa na wewe, nikae na wewe peke yako. Damu yako iwe juu yangu, Roho wako awe juu yangu, kuanzia sasa na milele yote. Uwe ndani yangu nami ndani yako katika maisha yangu. Usiniache, nishike mkono, niongoze, niongoze, ongoza familia yangu, ongoza ukoo wangu, ongoza taifa langu, ongoza kanisa langu, ongoza wokovu wangu, ongoza wokovu wangu, ongoza imani yangu, niongeze imani. Nitakaposhiriki damu nikutane na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, nihudumie kwa imani. Napokea mwili na damu iviwe ndani yangu kwa jina la Yesu, amen. Hiki ni chakula cha uzima.
Naweka alama pamoja nawe Yesu.
Ondoa mafarakano, ondoa vikwazo, ondoa giza.
Tutakase watoto wako e Bwana.
Waliochafuliwa wakasafishwe, waliosingiziwa kusingiziwa kukaondoke, miungu ikawaachie, mizimu ikawaachie, laana, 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 waachie watu hawa, Mungu iwaachie.
Nitoke upya kabisa e Bwana. Ni siku ya tatu. Mungu asante kwa kuwa walimu. Naitakasa damu na mwili wako e Yesu. Raposika. Katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu, utakaso wako, utakaso wako, utakaso wako, utakaso wako.
Katika jina la Yesu. Kuhani wako natakasa e Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho Mtakatifu, tulia juu ya hiki chombo.
Ingilia kati katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tulia katika hii meza. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante. Asante.
Orabasaka riborabasika rimosandarabashata.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amen. Amen. Mtumishi wa Mungu tangu jana na hata leo amekufundisha yatosha. Siku ya leo tunaenda kuweka agano na Mungu. Agano ni la wewe mwenyewe na Mungu wa kwako. Ni ngumu sana kusemea kila jambo, lakini kuna mambo ambayo natamani upatane na Mungu. Unaenda kushiriki kulingana na tendo lenyewe lilivyo kwa siku ya leo. Kwa kuwa kila mmoja atakuwa na namna ya kuomba. Ukipata kuona ile, nenda kaombe. Ukishiriki mahali hapa, nenda omba. Yale ambayo Mungu anatamani kutendea ni ya kwako. Haleluya, haleluya. Na ndio maana unakuja unashiriki wewe mwenyewe. Kama utaenda kupiga magoti kuzungumza na Mungu, ni wewe mwenyewe. Kitakachotokea ni jambo jipya sana katikati ya maisha yako. Ni ibada ya wewe mwenyewe binafsi, si ya kundi, ni wewe mwenyewe binafsi. Yaani wewe mwenyewe binafsi. Unaenda kujiongelea mbele za Bwana, wewe mwenyewe binafsi. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa itakuwa ni ibada ya wewe mwenyewe binafsi, tumeona ngoja tutangulie tumshukuru Mungu kwanza. Tukishamshukuru Mungu kwa sadaka, tutaanza foleni. Kama wataanza upande wa hapa ama wa huku wataisha, tutakuwa tunaenda taratibu na huku waimbaji wakituimbia damu ya Yesu na neno mema. Basi praise team msimame, mtakuwa mnaimba wakati tunatoa sadaka.
Tembea katika njia zangu na kuzitunza nyua zangu, ndipo nitakapokusogeza karibu, uwe unasikiliza sauti yangu. Tazama watoto wako tumesikia, mama yule amesikia na baba yule amesikia.
Hii sadaka tunayoisogeza mbele za uso wako Bwana, tunatamani tunapokuja kugusa hii madhabahu tukutane na upako wa kutuvusha. Mama yule mkutanisha na upako wa kumvusha pale mahali alipokuwa muda mrefu. Baba binti yule kumvusha pale mahali. Hii sadaka ijibu maombi, na atakaposhiriki mwili na damu, amesikiliza neno, amekutolea sadaka, ameshiriki meza yako, mwili wako na damu yako. Mungu, kutana naye mahali popote kwenye hili tendo hili Mungu, katika kukutolea, katika kushiriki, katika kuomba, atakapotulia kwa unyenyekevu, katika kupiga magoti, Mungu wa madhabahu, jibu maombi ya watu hao. Na kuomba Mungu, na kuomba Mungu wangu aliye hai, katika jina la Yesu, amen.
Yesu akuweke. Unaweza ukaendelea kuomba wewe ambaye ulipita, endelea kuomba.
Damu ya Yesu
Nguvu za Mungu zikushukie na zikuweke huru katika maisha yako, kila shida ikanyamaze kwako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ukisikia kwenda kukaa mahali mwenyewe uendelee kuomba na hicho kikombe, unakaa tu.
Endelea kuomba wewe unayeshiriki. Ee Mungu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu na uwezo mtukufu.
Tunaendelea kuomba. Iko damu ya Yesu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu imefunika, iko nguvu ya Mungu imefunika.
Pokea uzima, pokea afya na uzima katika damu ya Yesu. Amen.
Endelea kuona uwepo wa Bwana umetulia hapa. Tumefunikwa na nguvu za Mungu, tumefunikwa na nguvu za Mungu.
Naomba tusema haleluya aende.
Endelea kuomba.
Katika jina la Yesu.
Unapokuja unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Tumefunikwa na nguvu za Mungu hapa. Damu ya Yesu Kristo juu yako, vifungo vinatoweka.
Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikushike katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu mpaka kwa Yesu aliye hai.
Mapepo yamenyamaza
Vifungo vinaondoka, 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 vifungo vinaondoka.
kubariki na katika maisha yako.
Kwa damu ya damu, nguvu za giza mwachie. Anaposhiriki ili agano, isiwepo nguvu ya kumrudisha nyuma. Nguvu za giza mwachie kwa damu. Funguka kwa damu ya Yesu. Tu tuondoke. Hiyo sauti hata nilipofika nyumbani imenijia kwamba mtu aliyezungukwa na mauti hujamwombea jana.
Bado kosida kama kandoroboshi kapasida kamando.
Ninapoanza hapa nafikiri nimechomekea kidogo, nilisikia sauti tena.
Mama mzee tumeshamaliza. Mama mzee tumeshamaliza.
Wewe mama rudi, aliyezungukwa na mauti. Yaani naonaga watu waliokufa na anakulaga na kula nao kabisa, na saa nyingine anafanya na kazi nao, haijalishi ni baba yako ama ni mama yako, sio kafikiri ndo ndugu, akisha kufa amekufa. Roho inatangatanga inatafuta mtu wa kummeza, ni mauti, amezungukwa na mauti.
Mwisho.
Sasa kwa jina la Yesu nafunga macho yanayoonana naye kuanzia sasa, nao nawapofusha macho yao kwa damu ya Yesu.
Mwisho. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Hatima imefika. Hakuna kitakachokugusa sasa.
Hautaonana tena nao mazingira ya nyumba yako kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uzima. Mauti kwako ni mwisho. Pokea damu ya Yesu. Hofu
Roho ya mauti, mizimu unayemjilia huyu mama, ushirika wenu sasa, ameshiriki na meza, basi kwa damu hii, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti iliyomzunguka Makaburi yaliyomzunguka, mauti iliyomzunguka, naamuru sasa, toka kwa jina la Yesu.
mauti. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa kuwa angusho la
Roho ya mauti mwachie katika maisha yake.
jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana.
Umezungukwa na makaburi, na makaburi tunayofukia na majeneza tunaondoa na sanda, toka kwa jina la Yesu.
Kuna wingu linashuka, kuna moto unashuka. 1, 2, 3. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, wafu wote, kwa heri.
Wafu na kukomboa kutoka kwa wafu kwa jina la Yesu.
Toka, ondoka, toka, ondoka, mwisho wako mama, na upokee afya na uzima.
Ndoto za hatari, toka, mwachie kwa jina la Yesu.
Bwana akuweke huru, upokee baraka za Bwana.
Mizimu, uchawi na uganga uliokuzunguka, toka sasa, toka sasa.
Yesu amekuweka huru.
Naachilia moto mpaka huko kijijini ambako wanakuitia kaburini, toka huko kaburini, jina lako walikoliweka, toka.
Baba, kwa Yesu Kristo, naomba uhamisha mkono Bwana, naomba damu yako ikanene mema juu yako, naomba damu yako, damu yako, damu yako, moto.
Unatembea njiani kama watu waliokufa, kumbe wamefukia jina makaburini. Haya, nafungua, nafungua, rudi, rudi kwa jina la Yesu, rudi katika ulimwengu wao kwa jina la Yesu, na kufunika na damu ya Yesu.
Haya, damu usiwe tena juu ya mama.
Roho ya mauti, huna mamlaka kwa hii damu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Oh, oh, oh.
Amen.
Mama, amini wamekupa au umechelewa kufika? Nyosha mkono wako. Usirudie. Nyosha mkono namna hiyo. Toka!
Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti haina nafasi kwa jina la Yesu.
Toka, ondoka. Inaondoka. Haya, ondoka. Ondoka. Kwa njia yoyote ondoka. Huyu mama, mauti na jeneza vimekuzunguka. Hilo jeneza nalipasua.
Macho yako nafunga macho yanayoonana na watu waliokufa.
Mwachie Mungu. Mwachie. Mama, simama kwa Mungu amekuweka huru sasa.
Kuanzia sasa hautaonana nao tena. Nalivunja agano lenu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Kabla sijaahirisha na kabla sijatoa baraka wa mwisho, leo nitumie fursa hii kukushukuru mtumishi wa Mungu wewe mwenye binafsi Asfat Mwasenga kwa ajili ya namna ambavyo Mungu amekutumia kwa siku nne mfululizo. Siku hizi ambazo Mungu amekutumia mahali hapa, tumeona mkono wa Mungu. Kanisa la Mungu, ukiweza tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Asante sana kwa namna ambavyo umejitoa kwa hali na mali. Huduma yako naiombea kwa Mungu endelea kukua na kukua na ikakue sana. Na nashukuru kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana bega kwa bega katika yote. Asante Medi, asante sana Sakaonga, asante washirika wengine wote.